Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Wakolosai sura ya 2, nianze kusoma mstari wa 13 hadi wa 14. Biblia inasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwapo tena, akaigomelea msalabani. Akaigomelea msalabani. Sasa tunaona Biblia inaeleza hapa ya kwamba kulikuwa kuna hati ya mashtaka. Moja ya kazi kubwa aliifanya Yesu msalabani ni kuifuta ile hati ya mashtaka. Kulikuwa kuna mashtaka katika ulimwengu wa roho ambao unatushtaki, na yale mashtaka yalikuwa yamelenga kuweka uadui kati ya Mungu na wanadamu. Halafu yale mashtaka katika ulimwengu wa roho ni mashtaka ambayo Mungu mwenyewe ameyaruhusu yawepo, kwa sababu kama asingeyaruhusu yasingekuwepo. Kuna utaratibu mwingi ambao Mungu ameuruhusu uwepo, utaratibu wa nguvu ya kuchagua. Na ndio maana hata kina Adam na Hawa waliingia kwenye dhambi kwa sababu Mungu aliachia nguvu ya kuchagua. Mtu mwingine anaweza kajiuliza, kama Mungu ni mweza wa yote, kwa nini aliruhusu kina Adam watende dhambi? Ni nguvu ya kuchagua. Ni vitu Mungu amevitengeneza kwamba anatamani kuona upendo wako kwako, atakupa na kukubariki, atakupa nguvu ya kuchagua utoe nini. Ni vitu Mungu ameviachilia. Kile unachokitoa basi ndicho ulichochagua kumtolea Bwana, na atakubariki sawa sana hicho. Umechagua nini? Je, ule tunda ama usile tunda? Uheshimu ama usiheshimu? Kumbukumbu la Torati nasemaje? Nimeweka mbele yenu uzima na mauti, laana na baraka. Chagua uzima upate kuishi. Unashauriwa tu uchague uzima. Ni utaratibu ambao umeweka. Sasa hizo ni moja ya taratibu nyingi ambazo Mungu ameziweka. Moja ya taratibu nyingine ambayo Mungu pia ameiweka ni swala la mashtaka, ni swala la mashtaka. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo utakuta shetani anatambulishwa kama mshtaki wetu, anayeenda kwenye kiti cha enzi kutushtaki. Na Yesu Kristo alikuja kuzifuta hati za mashtaka ambazo mwanzo hapo tulikuwa tunashtakiwa kwa sababu ya ile dhambi na yale makosa ambayo tulikuwa nayo tayari kupitia ile kazi ya uharibifu iliyofanyika na shetani pale Eden. Sasa baada ya hapo Yesu akaja akalipa gharama, Biblia inasema akaondoa kiambaza cha kati kilichotutenga, akafanya upatanisho. Alipofanya upatanisho kati ya sisi na Mungu, tukapata uhalali wa kwenda mbele za kiti cha enzi kwa ujasiri mkuu, kwa sababu ipo rehema na neema. Lakini yapo mambo mengi ambayo yamebakia ambayo nayo yanaweza kuinuliwa hati ya mashtaka, kwa sababu ni maelekezo, ni maelekezo. Yaani swala la upendo halijaisha. Yesu ndio kwanza amekuja kuligongelea zaidi. Kwa swala la upendo ni maelekezo. Anasema kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni. Akasema hiyo ndio amri kuu. Kwa hiyo kama unaenda mbele za Bwana kwenye maombi yako binafsi na hauna upendo, shetani anainua hati ya mashtaka pale pale unapoomba. Anamuuliza Mungu, hivi huyu Mungu anafaa lipi kuhudumiwa kama ana mashtaka ya kwamba hana upendo kwa ndugu zake, kwa rafiki zake, kwa jamaa zake? Ni hati ya mashtaka hiyo. Hati ya mashtaka inanyanyuliwa pale ambapo unaingia kuomba. Hati ya mashtaka inanyanyuliwa kwamba huyu mtu abarikiwaje wakati yeye mwenyewe sio mtoaji, yeye mwenyewe sio mtu wa kutolea. Shetani anayajua maandiko. Hata alivyoenda kumshtaki Yesu, alivyoenda kumjaribu Yesu, alikuwa anampeleka kimaandiko. Na hivyo hivyo mashtaka yetu yako based kwenye maandiko. Anamwambia Mungu, angalia, umesema wewe unambariki mtu anayekutolea. Hebu angalia huyu anapaswa nini kubarikiwa.
Shetani anaenda mbele za Mungu, anaambia Mungu, ninaachaje kula vitu vya huyu mtu endapo hajatoa fungu la kumi? Utanikemeaje mimi nilae wakati yeye hatoi fungu la kumi? Kwa hiyo unakuta hapo ndipo Mungu ambapo anaheshimu kanuni zake, anaruhusu shetani ale kwa sababu kanuni imevunjwa, kwamba ili vitu vyako na mali zako, afya yako, yule alaye akemewe, ni lazima utoe fungu la kumi sawa sawa na maandiko. Sasa kama wewe sio mtoaji wa fungu la kumi, hati ya mashtaka inaandaliwa. Si kwamba tu Mungu anakata mawasiliano, ni ukweli anakata pasipo hata kushtakiwa, kwa sababu ni kanuni. Lakini pia hata kama Mungu atataka kuachilia rehema na neema zake kwako, labda kwa sababu nyingine, hati ya mashtaka inanyanyuliwa. Anaambia Mungu, huyu mtu hastahili kupokea anachotakiwa kupokea. Lakini utaona pia mfumo huo huo, yule akida alipoenda mbele za Yesu akasema, ninaomba uje mponye mtumishi wangu nyumbani kwangu. Wale ambao aliwatuma walipoenda wakaenda kumwambia, sikia Yesu, huyu mtu anastahili kupokea uponyaji, anastahili kuhudumiwa, amekuwa mtu mzuri sana kwenye taifa letu, lakini pia ameijenga sinagogi. Huyu mtu anastahili, huyu mtu anastahili. Hiyo kitu unaweza usielewe, lakini sisi tunaohudumu huwa tunaelewa katika ulimwengu wa roho. Ukitembea rohoni unaelewa. Vile unavyoanza kumhudumia mtu tu, hata kama ameandika message, ukianza kumhudumia tu mtu hivi, tayari ufunuo unakuja juu ya maisha yake. Unaanza kujua kabisa huyu sio mtoaji sadaka. Unajua kabisa huyu sio mtoaji sadaka. Huyu ni sio mtoaji wa fungu la kumi kabisa, kwa sababu unapoanza kumhudumia kuna upenyo, kuna muunganiko, kuna connection fulani hivi unaipata kirahisi inayotokea kwake unayemhudumia, inayotokea kwake unayemhudumia. Yaani wewe unatembea tu kwa urahisi kwa sababu kwake kuna muunganiko. Lakini kuna mtu ambaye unaona kabisa, yani unaona kabisa unapoanza tu kumhudumia, hata eleze matatizo yake, mimi nimeteswa, nimepigwa, nimefukuzwa, nimefanya nini na madeni. Yaani anavyokuja tu kusema kwamba ninaomba msaada, ila unavyoanza tu kumwattend yule mtu katika roho, unaanza kuona kuna mlango, huyu atoe fungu la kumi. Na ndio maana watu wengi, kama mnanisikia, mnaweza mkashuhudia, nyakati nyingine unakuja na shida, halafu nakuta swali unaloulizwa ni tofauti, inaweza nikakutia hasira. Mchungaji, mimi nakwambia ninafukuzwa, mama mwenye nyumba ameniwekea kufuli, wewe unaniuliza kwamba fungu la kumi nitatoa wapi kama hata kodi nimeshindwa kulipa? Ninakupa kanuni, yani hakuna namna naweza nikakusaidia kama uko nje ya kanuni. Hata kama hauna cha kutoa fungu la kumi, basi hata nikuongoze sala ya toba, uombe Mungu akusaidie, akupe neema ukiwa tayari umedhamiria kuanza upya. Yaani kuna vitu hauwezi, sio kwamba kila mlango mchungaji au mtumishi anaweza kaingia tu. Asikudanganye. Ukisikia kwamba mtumishi wa Mungu anatatua matatizo yote hata kama hufuati kanuni, ni mwongo. Kwa sababu gani? Kuna nyakati ambazo sisi kama watumishi wa Mungu tunawekewa kikomo. Kwa sababu gani? Anasema huyu mtu amefarakana na mimi, hajatoa fungu la kumi. Yaani huyu mtu amefarakana na Mungu. Unaanzia wapi? Dawa pekee ni kurudi na kumjulisha kwamba bwana, huku umefarakana na Mungu, mzee, huku umefarakana naye. Cha muhimu tukupe maarifa ya kupatana naye. Anza upya, anza upya. Akisha kubali kuanza upya, ndani ya moyo wake ameanza upya, ile dhamira tu ya kuanza upya, Mungu hujua, huchunguza mioyo, hujua nia. Akijua kabisa huyu mtu ameanza upya, hata kama hajaanza kutoa fungu la kumi, hapo hapo anambariki. Halafu anamjaribu kwenye hicho alichombariki, wakati huo amjaribu aone, je, atatoa? Asipotoa, Mungu anajua okay, hajatoa. Anapoingia kwenye maombi, shetani ananyanyua hati ya mashtaka, anaambia huyu mtu, unaona, ulimjaribu ukambariki, hajakutolea, anakuaje abarikiwe? Inakuaje watoto wake watu walinde? Mungu unawekaje moto kwa watoto wake wakati yeye hatoi fungu la kumi? Unamwekeaje ulinzi wakati yeye sio muombaji? Unaachiliaje uwepo wako kwake wakati yeye sio mtu wa kusoma neno? Ni hati za mashtaka hizo zinanyanyuka. Na ndio maana Biblia inamtambulisha shetani kama mshtaki wetu, halafu inamwambia ni kama simba aungurumaye, huzunguka huku na huku kutafuta cha kutushtaki. Kuenda mbele za Bwana kusema huyu hastahili, huyu hastahili, wakati sisi ndio tunakazana kuomba. Shetani anaambia huyu hastahili. Mchungaji anakazana kusema Baba, ninaomba rehema ya uponyaji, anambia huyu hastahili kupona. Kwa sababu gani? Ananyanyua hati ya mashtaka.
Anaangalia shetani mahali ambapo Biblia imeandika nini, Mungu amesema nini, kwa sababu shetani anamjua Mungu zaidi kuliko sisi, na hiyo ni jambo ambalo unatakiwa uelewe. Shetani ameishi mbinguni, amekaa na Mungu, anamuelewa zaidi, anayeelewa maandiko. Usidhani ya kwamba kwa kuwa tunamkemea kwa moto, usidhani haelewi chochote. Na ndio maana amewabana watu wengine kiasi kwamba hawawezi hata kuomba. Amewabana watu wengine kiasi kwamba hawawezi hata kusoma neno. Amewabana watu wengine hawawezi hata kutoa. Amewabana wengine hawasikilizi hata ibada. Nini maana yake? Anajua pa kukubania kwa sababu anayaelewa mengi ya rohoni kuliko wewe ama mimi. Kwa hiyo ni lazima yale sisi tunayoyaelewa tuyasimamie hayo kama nguzo yetu. Tuyasimamia kama hayo nguzo yetu, kuzuia mashtaka ya adui yasiwe dhidi ya maisha yetu, kupunguza ghadhabu zile usumbufu wa kiroho. Hakikisha simama kwenye kile unachokielewa. Ujue kabisa ya kwamba kama hauombi, njoo omba msaada wa kiroho. Uje upige kelele, mchungaji, mimi siwezi kuomba. Ujue umetegewa. Kama hausomi neno, hakikisha unapambana. Ukiona unashindwa, omba msaada, kwa sababu ujue kuna hati ya mashtaka itanyanyuliwa. Kama hutoi sadaka na mafungu ya kumi hutoi, yani kimbia, omba msaada wa kiroho. Ujue kuna mahali umetegeshewa. Shetani anakuzuia usitoe fungu la kumi ili akileta kombora linaloletwa kwako, mchungaji ashindwe kuongea chochote, mbingu zikae kimya, ajifanyie anachojisikia. Yani ukiona shetani anapigana na mafungu ya kumi ili apate utawala kwa yule mtu, afanye anachotaka na asigombezwe. Yani malaika amesimama mkono wa kulia hapo, shetani anafanya uharibifu mita moja tu kutoka hapo, na malaika hana uwezo wa kufanya chochote kwa sababu ya yale mashtaka na uhalali wa adui kufanya kazi ndani ya maisha ya mtu. Usikubali kumpa mashtaka shetani kwenye maisha yako. Usikubali kuishi maisha ya uhalali shetani kuja kukushtaki. Usikubali kuleta uharibifu mwenyewe kwa mikono yako. Zuia uharibifu. Simama imara, sikia neno, liishi neno, tembea katika hali ya ushindi. Hata kama unatenda dhambi ya kujirudia rudia, usiache kuomba toba ya kujirudia rudia, huku ukimwomba Mungu akutenge kabisa na hiyo dhambi. Usikae kimya, kwa sababu hiyo dhambi unayoikalia kimya ni hati ya mashtaka kwa shetani pale unapotaka kusimama na kuonana na Mungu ama kusema na Mungu. Shetani atainyanyua hiyo dhambi, itakuwa ni hati ya mashtaka, atakushtaki. Kwa hiyo ni lazima twende mbele za Bwana kwa toba muda wote, tujitakase, tuyafanye yote atupasayo kuyafanya, huku tukijua ya kwamba yupo mshtaki wetu anayetushtaki, ambaye nia yake ni mbaya, kutuletea uadui na Mungu wetu. Anapotuletea uadui na Mungu wetu, anaweka kiambaza ambacho kinazuia flow ya uwepo wa Mungu kati yetu sisi na Mungu wetu. Nataka mtu mmoja aliyeelewa aseme amina, na mimi nataka niombe kwa ajili yako kwa dakika moja. Tutafuta hati zote za mashtaka na utaanza upya na ushindi utakuwa dhahiri kwako. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa rehema nyingi na neno aliloliachilia Roho Bwana asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya operation kubwa ya kufuta hati za mashtaka ya adui ambayo umeiachilia siku ya leo. Watoto wako hawa, e Mungu uliye hai, wanapitia mashtaka mengi ya adui kwenye uchumi wao, kwenye ndoa zao, wanapitia mashtaka mengi ya uharibifu. Kuna nyakati nyingine hawakusikia maneno ambayo yaliachiliwa kutoka kwenye vinywa vya watumishi wako juu ya tahadhari ya ndoa yake, na ameingia kwenye ndoa, mateso yamekuwa mengi. Mungu uliye hai, ninaomba rehema na neema, ile hati ya mashtaka ifutwe katika jina la Yesu. Shetani anaitumia kuruhusu mateso kwenye maisha haya, hati ya mashtaka ifutwe juu ya shetani anayoruhusu kuharibu uchumi wa mtoto wako huyu, ijapokuwa alikuwa hajatoa fungu la kumi. Mungu uliye hai, mpe mwanzo mpya, huku ukizifuta zile hati za mashtaka. Mpe wepesi tena wa kutolea we fungu la kumi, huku kuzifuta zile hati za mashtaka. Baba, ninaomba ijapo kuna hati ya mashtaka ya mtoto wako huku tenda dhambi fulani, Mungu uliye hai, ninaomba rehema zako zitufunike Bwana. Dhambi inayotuzingira kwa wepesi na inayomzingira kwa wepesi mtoto wako huyu imtoke kwa jina la Yesu. Ile hati ya mashtaka ifutwe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba rehema na neema zako zizidi kuwa nyingi sana. Kibali chako na mafuta yako Zidi kuwa mengi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako anapitia hati ya mashtaka ya afya yake. Adui amenyanyua hati ya mashtaka juu ya afya yake. Mungu liye hai, natamka kwa jina la Yesu ile hati kufutwa kwa damu ya mwana kondoo. Mpe neema mtoto wako ya kusimama kinyume na ile hati ya mashtaka. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu anayepitia hati ya mashtaka kwa watoto wake, kwenye familia yake, juu ya uchawi wa familia. Kuna hati ya mashtaka inayomdai kwamba aendelee kukaa kwenye mateso kwa ajili ya maagano ya familia na ukoo. Mungu liye hai, ninayafuta yale mashtaka na hati zote za mashtaka zilizoingizwa kwa mikataba ya kichawi ya familia, kwa mikataba ya kichawi ya ukoo. Ninafuta zile hati za mashtaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, asante kwa maana unaachilia neema mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hakutakuwa na ile hati, ile damu ya thamani iliyozifuta hati za mashtaka za hapo mwanzo, zikafute ile damu ya msalaba, ikafute hati ya mashtaka ya leo ambayo shetani anayasimamia mashtaka hayo leo, kuleta mateso kwa mtoto wako huyu, kuleta uharibifu kwa mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na utaona mabadiliko makubwa na utakuja kwa kushuhudia, kwa maana hati za mashtaka zimefutwa juu ya uchumi wako. Hati za mashtaka zilizozuia na kukuwekea madeni, vipingamizi vya kiuchumi zimeondoka. Hati za mashtaka zilizozuia afya yako zimeondoka. Hati za mashtaka zilizozuia amani yako, zilizonyanyuka kukupa uchungu, kukupa mateso ya kila aina, zile hati zimeondoka. Nataka ushike sadaka yako nzuri kwa Bwana, ukiamini ya kwamba hiyo sadaka inaenda kufanya jambo kubwa kwa ajili ya kuharibu zile hati za mashtaka ya nguvu za giza. Kama unayajua mashtaka hayo ama huyajui, hiyo sadaka inaenda kupiga kelele. Basi tutaachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.